Yes, mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa ya Bongo Fasta na mimi ni Justin Shedi, unanisikiliza hivi sasa. Na kama huja subscribe tafadhali naomba ufanye hivyo kwa sababu ni chaguo sahihi kuweza kufanya hivyo. Na wote niwapongeze kwa kusherehekea siku njema ya Christmas, lakini pia kwa mwaka mpya ambao unakaribia. Mungu awavushe salama ndugu zangu mliopo Kenya na sehemu zote mbalimbali. Sasa wakati jana watu wengi tukila pilau kuhusiana na Christmas, sherehe ambayo wengi tunaisherehekea, kwa hasa wengi wale wa Kristo, basi kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea, na moja kati ya jambo jema ambalo limeendelea ni kutoka kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania anaitwa Goodluck Gozbert, ambaye aliachia nyimbo yake mpya kwa audio pamoja na video inayoitwa Kama Si Wewe. Na wote tunafahamu kwamba Goodluck Gozbert amekuwa ni mmoja kati ya wanamuziki wa Injili wa kizazi kipya ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Nimesema wa kizazi kipya kutokana na kwamba na staili wanazozifanya hivi sasa na jinsi ambavyo wanaupeleka muziki wao, wanaofanya muziki wa Injili ni tofauti sana na ambavyo walikuwa wakifanya kina Bahati Bukuku pamoja na kina Rose Muhando hapo nyuma na waimbaji wengine wengi wa Injili. Na kwa nini nasema kuna utofauti huu? Kwanza ukianza kwenye masuala ya video, ukianza kwenye masuala ya mavazi, ya jinsi wanavyojiweka wenyewe, wamekuwa ni watu wa kisasa sana hivi sasa na ili kuwavutia vijana wengi, na soko la vijana wengi linapenda watu wa design hiyo kama kina Goodluck Gozbert, video nzuri, wanaweka waigizaji na nini, tofauti na video za zamani ambazo zilikuwa quality yake sio nzuri sana, lakini zilikuwa zimebase sana kwenye ujumbe. Na ukitazama nyimbo hiyo hapa Kama Si Wewe, ni nyimbo ambayo kiujumla tu inaelezea ni jinsi gani Mungu amewatendea watu mbalimbali mambo makubwa na mambo mazuri. Kwa hiyo Goodluck Gozbert anakuwa anashukuru kwamba kama si wewe Mungu ingekuwaje, ningeweza vipi kuweza kuvuka kwenye changamoto kama hizi, ningeweza vipi peke yangu kuweza kumudu haya matatizo kama haya hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ya shukurani ambayo imeweza kutolewa kwenye siku nzuri ya Christmas ambao watu wengi wanasherehekea, wale wanaoamini katika kwamba Yesu alizaliwa siku hiyo. Kwa hiyo ingeweza kuwa support sana, wangeweza kushukuru kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumeweza kuwafanya wenyewe wawe na imani nzuri, wameweza kuwafanya wawe wanasherehekea au wana amani katika maisha yao ya kiimani na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kama hujaicheki nyimbo hii hapa, nenda kaitazama. Kuna vitu vingi sana Goodluck yampendeza, na ukiitazama ni mazingira ya hapa hapa Tanzania. Na kama nilivyokuambia wanafanya kisasa. Director wa nyimbo hii hapa ni director Hanscana ambaye amefanya nyimbo nyingi sana za wasanii wa kawaida wa Injili na wasio wa Injili, na Goodluck Gozbert amekuwa akimtumia sana kwenye kazi zake hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani wasanii wa sasa hivi wanazifanya nyimbo kisasa. Kwa hiyo kama hujaitazama nyimbo hii hapa Kama Si Wewe, nenda kaitazame kwenye channel ya Goodluck Gozbert, then ukiweza kuitazama utarudi hapa utaniambia maoni yako kuhusiana na channel hii, kuhusiana na video hii hapa. Lakini pia usisite kuweza kusubscribe kwenye channel hii hapa, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako yoyote. Mimi naitwa Justin Shedi na hii ni Bongo Fasta.